Unasikia Samiri, eh? Yaani safari hii sasa inabidi twende moja kwa moja tushuke zetu Amerika pale. Ukishashuka pale tutafanya biashara zetu pale, alafu hatutachelewa bwana, maana tuna mambo mengi ya kufanya. Wewe unajua mwenyewe mambo yamejaa mengi wewe, hatutachelewa sana, tutasepa zetu Samiri, umeelewa hapo eh?
Mbona Samiri, eh? Tunashukuru tumefika salama eh. Wacha tulale hapo hotelini bana, nimechoka rafiki yangu wewe da, nimechoka kweli kweli. Tukishatulia zetu hapa eh, kesho asubuhi tutakwenda zetu bichi pale, sawa Samiri eh?
Hata mimi mwenyewe bwana tumechoka kweli yani, acha tu tupumzike kweli yani. Unajua ile safari ya jana kwenye ndege ile pale bwana, kama saa mengi kweli kweli. Kwa hiyo bana, ngoja tupumzike, alafu kesho asubuhi tukapiga zetu chai kule, alafu twende zetu tukapumzike kweli bichi bana. Usiku mrefu unajua mwanangu eh? We mrefu kweli.
Nikwambie, kama huwezi kuimba basi ondoka. Mimi nataka uimbe hapa, uimbe vizuri sawa? Nataka wasanii wote tuwashushe, na watu wamekuja hapa ili wapate burudani. Usilete mambo yako ya kipumbavu, umenielewa bwana? Kama huwezi tembea, wasanii wako wengi. Wewe unataka hela afu unaleta mbwembwe, unaleta mbwembwe.
Sawa, lakini unataka unipeleke peleke, si ndio? Yaani wewe roboti unataka unipeleke mimi mwana wenzako, si ndio? Eh? Yaani mimi niipe tu, niipe tu, hela yenyewe unalipa ndogo, usijifae kwa sababu ya mafyumba yako hayo. Nikitaka siipi, alafu kachukua msanii wako sasa, uone kama kuna watu wanakuja hapa. Aende zake kule mshamba nini? Yaani mimi binadamu roboti ndo anaendeshe ujinga huu. Ngoja nitafute sponsor mwingine bwana, kwa sababu naona ananizingua tu huyu. Natafuta sponsor mwingine ili nifike mbali zaidi.
Najua Samiri bwana, na rafiki yangu mmoja huyo anaitwa Mlevi bwana, au unaweza ukamwita Kobelo. Da, yani rafiki yangu yule ananifurahisha wewe, ananifurahisha, nimemisi kweli kweli yani. Na afadhali sasa hivi nimerudi hivi, nitamtafuta maana mara ya mwisho nakumbuka alikuwa na rafiki ndugu yake bwana, wamedaiana hela pale, si tupo zetu baa pale, ilikuwa hatari wewe.
Wikili ilikuwa rafiki yako sana wewe. Kweli basi inabidi mtu kama huyo kama umemkumbuka, inabidi kweli ukamcheki. Inabidi labda panga vitu siku gani unaweza kumcheki rafiki yako, inaonekana mmeshibana. Ile bichi mwanangu imetulia kaina, naona watoto wakali wakali, watoto wanaojazia jazia wapo hapa. Wewe unajua kuchagua bichi wewe.
Jamani, Yaani wewe unacheza na mimi? Mi ndo tajiri mzee bwana, tajiri mzee wananiitaga hivyo bwana. Yaani huu mji mimi wote wa kwangu, wa kwangu bwana. We utakufa vibaya wewe, utakufa vibaya. Yaani mimi bwana, wasinitajie mimi mtu gani siyemjua mimi. Yaani hapa kote ukiingia bwana utasikia bwana tajiri mzee. Alafu vijana nikiwakuta pale club utasikia bwana, waiter lete bwana, moja moto moja baridi. Samili bwana, acha bwana hivi vitu.
Unasema kweli?
Kobelo ananijua bwana.
Ah bwana, mimi nilikuwa sijui bwana kama kumbe unajulikana sana huku. Leo la kipara iko ukajua labda shamba fulani, kumbe ndo vitu vyako hivi eh? Eh bwana, kigoja ichulie na ile vitu vizuri hapa, hata siondoki.
Mabibi na mabwana, naona samanini sana kwa hela yenu imeenda bure. Sawa bwana, leo hamna mtu yoyote atakayeiba. Yaani mimi sijalipa hela hapo, nyie ndo waibie. Ujinga huo sifanyi wewe. Oh, niipi mie na hela yenu mimi sina ya kuwarudishia. Kuiba siibi, siwezi kaiba kani hela sijagaiwa. Kaedoro.